Naam, karibu sasa tufululize hadi viwanjani. Timu ya mpira wa wavu ya wanawake ya KCB ilianza kampeni ya msimu mpya wa mwaka huu kwa kishindo huku ikitwaa ushindi wa seti 3-0 dhidi ya DCI inayoshiriki ligini kwa mara ya kwanza. Wakati huo huo, Paul Otula amehifadhi wadhifa wa uenyekiti katika shirikisho la mpira wa kikapu humu nchini. Hii ni baada ya kupata kura 57 kwenye uchaguzi ulioandaliwa ugani Nyayo, huku mkinzani wake Cynthia Mumbo akitoa kura 45.
Timu ya mpira wa wavu ya wanawake ya KCB ilianza kampeni ya msimu mpya wa mwaka huu kwa kishindo huku ikitoa ushindi wa seti 3-0 dhidi ya DCI inayoshiriki ligini kwa mara ya kwanza. KCB ilishinda seti ya kwanza alama 25-18 kisha kutoa ushindi wa alama 25-19 na 25-16 katika seti ya pili na tatu mtawalia. Katika michuano nyingine, KPC ilishinda Nairobi Water seti 3-2. Upande wa wanaume, Prisons Kenya ilitoa ushindi wa seti 3-2 dhidi ya Equity, huku Prison Kenya ikishinda seti 2-1 dhidi ya GSU. Kwingineko, raundi ya pili ya msururu wa mashindano ya kupokezana kijiti ya shirikisho la riadha humu nchini AK yalikamilika ugani Nyayo. Ferguson Rotich alimaliza wa kwanza kwenye mbio za mita 400 kwa muda wa sekunde 48.68. Alifuatwa na Vincent Kosgei na Kapelo Geoffrey katika nafasi za pili na tatu kwa muda wa sekunde 49.00 na 49.40 mtawalia. Katika upande wa wanawake, Valentine Mokaya aliibuka mshindi kwa muda wa sekunde 60.45 na kufuatwa na Sarah Joel aliandikisha muda wa sekunde 60.80. Mercy Jerop aliridhika nafasi ya tatu kwa muda wa sekunde 62.90. Frederick Muki, Darubini Michezo.